Na ikafanyika kongamano kubwa, wakafikia katika maazimio, wanataka usawa. Mungu akuumba hicho kitu. Hawezi mwanamke akawa sawa na mwanamme, na hata mwanamme hawezi kuwa sawa na mwanamke. Mwanamme ni mwanamme, mwanamke ni kwa maisha yake. Wala tatamannawul fadla bainakum, nasema msitamani fadhli. Mwanamme asitamani aliopewa mwanamke na mwanamke asitamani aliopewa basi hata mimi na wewe nisije nikatamani uliopewa wewe na wewe usitamani uliopewa mimi. Omba Mungu ayapitishe mambo kwa usawa, kwa uadilifu. Nini tofauti ya usawa na uadilifu? Ichukue hii. Mfano mzuri, mavazi. Nini? Kofia ni nini? Vazi. Kanzu, vazi. Kiatu, chupi, singlendi. Sasa uadilifu ni kofia kuvaliwa kichwani, chupi kuvaliwa kule. Huu ndio nini? Uadilifu. Na ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uadilifu, kiatu cha kulia kivaliwe, cha kushoto kivaliwe. Usawa ni siku moja kiatu cha kulia kiseme, mimi bwana kila siku kulia, leo ninataka kivaliwe. Utatembea, si utakaa jokeli unakuja. Ndio matatizo ya usawa. Chupi iseme bwana mimi nishachoka kila siku mimi huku tu, leo kofia leo uje huku mimi nije kichwani. Hivi ghafla akatokea mtu hapa kavaa chupi kichwani, mtasemaje? Huyu kalewa mwendazimu. Kumbe mwenyewe kasikiliza usawa tu wa chupi na kofia. Ndio maana Mungu yeye asemi yeye msawa, yeye ni manake anajua hiki ni cha huyu na hiki ni, ndio uadilifu. Sawa sawa, vizuri hapo eh? Tumegusia kidogo mambo ya wanawake. Wanawake wamepewa hiyo na wote wanataka, ilhali wao wenyewe wanakubali kwamba usawa hauwezekani ndani ya yale maneno ya nafsi, sababu maneno ni namna mbili, innamal kalamu la fi fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Maneno ni yale ya kwenye moyo, haya ya ulimini ni janja tupu tu. Nataka unione. Asante hapo, jazakallahu khair. Vizuri bwana, akiniona mimi nitapata neema. Sawa sawa. Maneno ya ndani ya wenyewe wanawake wanaona kwamba sisi usawa hauwezekani, wanajua, waulize. Lakini ile lugha wanaoambiwa basi nao wana hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake, kuna mambo ni ya mwanamme kampa na kuna mambo ni ya mwanamke kampa. Sawa sawa, watu wayajue tu kwamba haya ni ya mwanamme, haya ni ya mwanamke. Yapo mambo wanaweza kushirikiana, lakini baadhi upo kubwa zaidi. Wanawake wakidai usawa ni katika vitu visiozidi vitano. Mimi nitataja vichache: kazi, uongozi na mgao. Kuna vingine viwili hivi utavitafuta wewe mwenyewe, lakini mimi nataja hivi ambavyo tutaelewana kwa kutokana na dakika zetu. Ukisikia mwanamke anadai usawa, anadai ni katika vitu hivyo vitatu vya ndo vikubwa: kazi, nini kingine, uongozi na mgao. Ndio zogo lote hilo unaloliona.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo matatu kupitia kitabu hiki mwenyewe kakiita hudan lilmuttaqina, na akafikia pahala akakiita nurun wa kitabun mubin, na sehemu nyingine amekiita ruh. Qur'ani sehemu nyingine Mungu ameisifia akaita roho, kwamba ukikosa kujua Qur'ani we umekufa, masawa sawa huna nini? Roho. Roho, neno roho limekuja katika Qur'ani mara tatu. Kuna mara ya roho kwa maana ya roho ile, mara ya pili roho kwa maana ya Jibril, na mara ya tatu roho kwa maana ya nini? Ya Qur'ani. Hakuna maana nyingine. Sawa sawa. Sasa Mungu amefika pahala akaisifu Qur'ani kwamba ala annahu ruh, humo ndani ya roho ya maisha yetu ambayo ni hii Qur'ani, ameyazungumza yote hayo: kazi ya mwanamke, uongozi wa mwanamke na mgao wa mwanamke. Mwanamke anafanya kazi kwa mujibu wa nini? Wa Qur'ani. Lakini kazi gani? Mwanamke anapata uongozi kwa sababu ya Qur'ani. Uongozi gani? Mwanamke anao mgao wake katika Qur'ani ni kiasi gani? Sawa sawa. Waadui wa Uislamu na Qur'ani yake wameitia madoa Qur'ani katika mambo hayo, mpaka wanawake wanaichukia Qur'ani katika mambo hayo matatu. Wanawake wengi wanaichukia Qur'ani katika upande wa mgao, kwa kuwa kimechukuliwa kipande tu katika Qur'ani, sio yote. Ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratun, na hakuna Suratul Rijal. Iko sura ya wanawake, sura ya maskini wenyewe hawajui, lakini kuna sura ya wanawake, sura ya wanawake. Mwanamme hana sura yake kwamba Suratul Rijali haipo. Wanatakiwa wanawake waisome hii sura, waone mambo yaliyotajwa pale. Mgao kimechukuliwa kipengele kidogo tu kikawekwa mezani katika fikra za wanawake, ndicho wanachotembea nacho. Nacho ni nini? Lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanamme ni sawasawa na fungu la wanawake wawili, kwa maana mwanamme mmoja anapata mbili, mwanamke anapata. Mfano, mtu amekufa ameacha watoto watano, wanawake wanne, mwanamme kihesabu kimirathi unatakiwa useme kawaacha watoto sita, wanaume wawili, wanawake wanne. Imechukuliwa hiyo tu, inawaudhi hiyo hatari. Lakini wamesahau kwamba katika Qur'ani mwanamke anapata nusu, lipo fungu la nusu. Kuna sehemu mwanamke anachukua thuluthi mbili, mwanamme ana. Mwanamke ana nusu, mwanamke ana thuluthi mbili, mwanamke ana moja ya sita, mwanamke ana moja ya nane, mwanamke ana moja ya nne. Yote hayo wameacha, wameangalia kipengele lidhakari mithlu hadhil unthayain, na watu wanapeperusha bendera kwa hayo. Sawa sawa. Lakini inatakiwa watu wayapitie, waone mgao. Uongozi, mwanamke ameambiwa kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi kwa mujibu wa Qur'an, lakini sio riasatul amma. Riasatu ma hiya riasatul amma? Ni ule uongozi wa juu kabisa, uongozi. Na hii kutokana na maumbile ya kike, Mwenyezi Mungu namna alivyowaumba, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'ata. Haiwezi ikatengemaa jamii ambayo jambo lao la uongozi wa juu kabisa wamemwachia mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini juu yake awepo mtu. Anaweza kuwa kiongozi mpaka waziri anaweza, lakini kuwa rais hawezi. Kwa mujibu wa kitabu nasema, sio kwa mujibu ya hizo nani zenu za bungeni. Mimi nazungumzia roho. Upo. Mwanamke anafanya kazi, lakini kazi gani? Sio kazi za sulubu.
Kubeba. Umeelewa? Hizi kazi ambazo wanazifanya sasa hivi hizi, mabiashara mazito mazito, mtoto wa kike unamwona akajibebesha zege, mwanamke anakaa pale barabarani naye anapiga debe, Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo. Kwa nini? Kwa sababu wana kazi wamepewa na Mwenyezi Mungu, mwanamume akupewa kazi hiyo, nayo ni nini? Kuzaa. Ni kazi nzito sana. Wewe ujanja wako wote unajiona ngangari, shekhe wewe mwanamume, mi rijal. Hebu omba Mungu upigwe mimba siku moja, alafu uendelee bawe. Umeelewa vizuri? Hivi ushawaza siku moja kwamba mimi ndo nina bonge ya mimba, unakuja msikitini tuko hivi, alafu unasubiriwa we bwana. Lizeni hivyo hivyo, jambo zito zito sana. Mwenyezi Mungu kwa kazi nzito kawaondoshea kazi nzito zote wanawake, lakini maskini wenyewe wajui ile wanaitaka taka, wanakuwa wafiki na nini, propaganda tu, wamechezewa akili. Mwanamke kazi ile ilikuwa nzito sana, mwenyewe akasema thumma sabila yassara, thumma sabila yassara. Turudi katika jambo letu, wa idha massal insana dhurrun, maisha ya damu yana zote mbili, shida na raha, lakini shida ni muda mrefu zaidi kuliko raha. Ndio maisha yetu yalivyo. Mshairi mmoja anasema mati sinina bilwiswali wa bilhana fakaannaha min qasriha ayamu thumma nthanat ayamu hajrin badaha fakaannaha min tuliha awamu thumma nthanat tilka sununu wa ahluha fakaannaha wa kaannahum ahlamu. Mswalie Mtume Muhammad. Huyo amepanga vizuri kuonyesha kwamba shida ni zaidi kuliko, na kwa vile shida ni mbaya, hata kama shida ni dakika 5, lakini wewe unaweza kuona ni miaka 5. Yes. Anasema marrat sinina bilwiswali wa bilhana, miaka fulani ilipita kwa utaratibu mzuri na kwa starehe na maisha mazuri, lakini ilivyokwisha basi tuliiona kama ni miaka 3 tu. Baada ya taabu hizi ikatujia ile miaka ya uzito, awamu nzito nzito zile. Basi pamoja na kwamba ilikuwa ni muda mfupi tu, lakini tuliona ni muda mrefu. Lakini anasema sio muhimu. Muhimu anasema thumma nthanat tilka sununu wa ahluha, kisha zilipita hiyo miaka ya raha na ile ya tabu yote ilipita, na wale uishi katika miaka hiyo ilipisha. Fakaannaha wa kaannahum ahlamu. Hivi sasa tukizungumzia zile tabu na shida sasa na ndoto tu. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaeleza ikiwa maisha yetu sisi ni hayo ya shida, tuna kawaida sisi kama binadamu tunapopatwa na tabu tunamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, munibina ilaihi, hali ya kuwa mwenye kumnyenyekea na kurejea kwake. Na ukitaka kulijua, ukitaka we tembelea misikitini tu, tembelea. Mimi nawaambieni ukweli, kwa sababu msikiti wa Kichangani peke yake huu ni mwaka wa 29. Wengi mnaoswali hapa pamoja na mimi kwa sababu tuna shida. Uongo uongo? Nimekaa kimya kidogo, siendelee. Shida ile inatusukasuka mpaka sasa niende msikitini. Ndio ukimwona mtu anaswali kwa unyenyekevu ndio muniban ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ukimkatia mbele anakutia ngumu, usije ukamharibia swala, anamuomba Mungu. Shida ndio ilomleta. Nyewe wenzangu na mimi wenyeji hapa msikiti wa Kichangani, hivi lini tumemwona Bakhresa kuja kuswali hapa? Mo mtaje wewe, unamjua mwingine wewe?
Korie. Korie. Korie.
Hakuna, hawana shida.
Lakini siku moja tu akipatwa na njaa utasujudu hapa na umuinue uso wake. Ndio Mungu anavyosema tulivyo binadamu. Utamkuta mtu anasujudu mpaka unadhania kafa, anakabidhi matatizo kwa Mungu. Kama kipindi hichi cha sikukuu hichi, bwana tuna swali bwana. Hivyo ile kiamu laili hapa Kichangani mpaka pa kuweka mguu hakuna, watu wanaomba sikukuu tu. Sio maghfira hivyo. Hata imamu anaswalisha kwa kelele, lakini naye dhiki. Ndio maisha. Mungu anasema wa idha massal insana dhurrun, inapompata mwanadamu tabu, shida, daa rabbahu, daa humuomba bwana wake mlezi, muniban ilaihi, hali ya kurejea kwake. Lakini idha thumma idha thumma, Mungu ametumia neno thumma kwa maana ya nini? Kisha. Kwa nini katumia kisha? Thumma, asingesema fa idha khawalahu fa. Kuna tofauti ya fa ambayo maana yake pia ni kisha Kiswahili na thumma ambayo pia maana yake ni kisha. Fa ni tit for tat. Fa ni pale kwa pale, umeomba ukapata pale pale, umeelewa? Thumma mbele kidogo, sawa. Mwarabu akikwambia ana dhahabtu ila albiladi thumma ila almustashfa fa ila suqi, umeelewa? Manake mimi nimekwenda mjini kisha baadaye kidogo nikaenda hospitali, alafu pale pale nikaenda. Tofauti ya thumma na fa, umeelewa? Angalia, thumma sabila yassara, thumma hakusema thumma sabila yassara thumma amatahu thumma akbara, hakusema thumma pale pale, katumia fa. Thumma sabila yassara, kisha njia ya mtu kuja duniani Mungu kaiepesisha. Uzazi huu, ule uchungu vile unavyoona anaopata mwanamke, Mungu amesema yassara, ndo kautuliza pale kidogo. Sijui ingekuwa kauacha hivyo ulivyo original ingekuwaje? Thumma sabila yassara, anasema kisha ile njia ya mtu kuja duniani ya kuzaliwa, yassara, ameifanya nyepesi Mungu akaishi. Thumma amata, umeona, kisha akamuua. Unaona, mtu baada ya kuzaliwa anaishi kidogo miaka 50, 70, 80 na nini na nini, ndio thumma hiyo. Kisha thumma amata, kisha atamuua baada ya kuzaliwa, lakini akifa fa akbar, manake hakuna kukaa muda mrefu mtu baada ya kufa afanyeje? Azikwe. Mkimchelewesha ataoza, hata mkimtia dawa. Hiyo ndo miujiza ya Qur'ani, na humo ndo waliposilimu watu kuona kwamba hii haikuandikwa na mtu. Akili hii ya haraka hii binadamu haipati. Thumma sabila yasara thumma amatahu fa akbara. Thumma, unaona imekuja imerudi tena, thumma idha shaa, manake baada ya kufa kuna kupulong huko muda mrefu mpaka kiyama, hamna faa pale. Si mnanielewa? Hadhihi min ijazi alquran. Ukisikia Qur'ani ni muujiza, sehemu zake ni kama hizi. Wanaojua sasa, ndio maana kwamba anayeongozwa na Qur'ani mara nyingi ni yule msomi. Sasa mtu aliosoma vizuri kanuni kwa utaratibu huu binadamu angepiga mithumma nyingi tu. Thumma sabila yassara thumma amatahu thumma akbara thumma idha shaa thumma anshara, angezileta mithumma thumma umu, kwa sababu yote maana yake nini? Lakini kwa sababu kasema Mungu hawezi kuileta mithumma isiyokuwa na maana. Thumma sabila yassara thumma amatahu fa, kaona hapa ikai thumma. Si mnanielewa? Turudi huku sasa katika somo letu la leo. Anasema wa idha massal insana dhurrun, na inapompata mtu tabu, shida, daa rabbahu, umuomba Mola wake, Muniban ilaihi, hali ya kujirejeza kwake. Thumma, umeona eh? Thum maana yake unafundishwa wewe, dua sio lazima umeiomba leo na ukajibiwa. Dua ina thumma. Dua ina nini? Haina fa. Umeomba pale pale, ni wachache nao ni min auliya illa, lakini unaomba dua zetu zote zitajibiwa, lakini bithumma. Ndio unaomba leo mpaka unakaribia kukata tamaa, alafu unapata. Na uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakupi unachokitaka, anakupa chenye neema na kheri na wewe. Sisi wengi tunaomba Mwenyezi Mungu anaangalia maombi yako, anajibu yote, lakini kile anachokiona mimi Mungu nimpe huyu. Hamna ile mtoto akililia kisu mpe. Si tuna mtoto akililia wembe, mimi nimesema kisu. Mtoto akililia wembe mpe. Si tunasema Waswahili? Unajua kabisa kwamba hii ni hatari, huyu mtoto analilia wembe ni hatari kwake, alafu unasema mpe. Ukishamkata ndo hatolilia tena. Roho mbaya ile. Mungu hana roho mbaya hiyo. Unalilia wembe anakupa chokoleti.
Sallu ala rasulillah.
Ndio Mwenyezi Mungu. Unaweza kukaa, ya Rabbal Alamin, mimi nataka nyumba we, mimi nataka nyumba we, mimi nataka nyumba. Umeona eh? Mungu anasema huyu nyumba kwake ni wembe. Ghafla unaona umepata kiatu kipya. Kumbe wewe kipindi kile ulikuwa unahitaji nyumba, unahitaji kiatu. Umeelewa vizuri? Si mnanielewa? Mungu anajua kabisa huyu nyumba nikimpa huyu itakuwa balaa kwake, lakini mbona hana kiatu mja wangu? Dua yako inageuzwa, unapewa buti mpya, unaigonga gonga namna hiyo. Si mnanielewa? Kwa sababu wewe ukiomba unaomba kwa muhemko, kwa shida iliyokufika ile. Kumbe saa nyingine ile shida kwako wewe ni kheri. Ile shida kwako nini? Ni kheri kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu maadamu umemuomba na anasema mlango wake ukofaje? Uko wazi, atakupa, lakini hakupi hicho, kwa sababu hicho akikupa ni hatari. Anasema katika Qur'ani, wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khairi, wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khairi wa kana al-insanu ajula. Allah, Mungu anatujua sisi hatari. Anasema wayad'u al-insanu, huwa ikatokea mwanadamu akaomba duaahu, hiyo dua yake, bil khairi, bishari, anaomba shari, bil khairi, yeye mwenyewe anaona anaomba khairi. Vile unanyanyua mikono, we Mungu nipe mimi, umesimama katika kunuti, Allahumma hadina fi man hadaita, umenuia. Mungu anasema mikono ile inaomba shari ile. Kwa nini? Wakana al-insanu, mwanadamu ana haraka, hajipi muda wa kufikiri. Sawa sawa. Sasa Mungu hakupi hiyo, hakupi wembe ukukate, anakuleti, anakupa vitu vingine. Kwa hiyo dua zetu zote sisi ni makubuli, lakini ile kwamba wewe unaomba hiki unapewa hiki, unaomba hiki. Mara nyingine inawafikiana, unaomba khairi, Mungu anakupa khairi hiyo unayoitaka wewe. Sasa hapo sio matatizo. Matatizo anasema hapa, thumma, kisha ikishajibiwa hiyo dua yake kwa muhula, kwa muda anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndio hiyo okay, atakujibu hicho unachokitaka kwa wakati ambao ni stahiki. Unaweza kuwa unaomba jambo upewe sasa hivi, sasa hivi upewe, lakini Mungu anasema nikimpa sasa hivi huyu nitamvuruga, ngojea ufike ule muda wake. Muda ukifika anakupa na utaona matumizi. We mwenyewe ukijichunguza, ukifanya research utakuta kwamba jambo hili nililitaka sana muda uliopita, lakini sio kwa kazi hii, sio kwa. Nitakupeni mfano. Mimi napenda kujitolea mifano. Wakati mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu, Nishamaliza sasa. Maanake baada ya kumaliza kwa Sheikh Muhammad Ayubu, mimi ile salabasi ya Sheikh Muhammad Ayubu ya miaka 14 mimi nilisoma kwa miaka 5. Nirudie hapo. Manhaji dirasi ya Tamta ilikuwa inataka nikae miaka 14. Mimi nikafanya mukasafatu tarikhi nikaisoma kwa miaka, nimepunguza mingapi? Miaka 9. Miaka Sasa nilipomaliza ilikuwa nipewe ruhusa niondoke, kwa sababu kila kilichomo katika salabasi ya pale nishasoma. Shekhe kanitizama, ananiambia ngoja tu, nitakuruhusu. Haya, nipo sasa. Nafanyaje? Nasomesha tu. Hii kazi ya kusomesha mimi nimeianza kipindi hicho, lakini nimechoka kwa sababu nimefanya vile lengo langu nitoke pale nipige mbele kwa mbele. Wakati huo ukienda Saudia, sio kama watu wanakwenda Saudia sasa hivi, unarudi vizuri, elimu nyingi na pesa nyingi, sawa sawa. Sasa shekhe, mbona mimi ananizeveza, ninakaribia ni kumchukia sasa, ushaelewa? Mbona ananizeveza huyu? Nikafanya mpango mara nyingine nimkorofishe tu, anitimue hivi, unajua utoto hivi. Yaani nikimkorofisha yeye ndo kesho ananipa kanzu. Nikamkorofi kidogo. Nakumbuka siku moja kaniita, njoo Walid, nini bwana? Chukua hii. Kanipa kanzu, viatu, kofia na juba. Navyo mpaka leo. Juzi nivaa vile viatu vile. Alhamdulillah. Yaani kila nikimfanyia matatizo ananituliza. Ilipita miaka 5. Miaka 5. Akanambia siku moja, mimi najua Walidi unataka wewe uondoke hapa uende kusoma nje, si ndio baba? Nikamwambia exactly. Anambia wakati wako haujafika, utafika wewe, utakwenda nje, utanikumbuka. Utafika, utakwenda nje mpaka uchukie. Alisema hivyo mpaka utafika wakati wako. Kaa hapa na mimi. Alivyoniona niko taabani sana. Nakumbuka pale ilikuwa kama miaka 4 hivi kabla ya kukamilika miaka ule wa 5. Akanambia basi nenda. Nenda. Akaniruhusu nikaja. Sasa kumbe ile ilikuwa anataka anionyeshe huko. Nilikuja hapa Dar es Salaam, nilijiona kama vile nimetiwa katika nyumba ya ukuta mweusi alafu umemwagiwa mafuta. Yaani nikikaa Buguruni na nikataa, nikikaa Magomeni hainitaki, nikikaa Msasani, nikikaa hata na watu nao marafiki zangu kaa nao wananikimbia. Kaa hapa. Lakini mimi sasa kwa sababu nina ule utoto nasema nitakomaa hivyo hivyo one day yes. Akamtuma mtu mmoja yuko Mwembe Chai hapa, Ustadh Burhan Bakari, imamu msikiti wa Mwembe Chai Burhan. Akaambia bwana, unaenda Dar es Salaam, ukimwona Walidi niitie. Niitie. Basi kaja huko, bwana shekhe anakuita na nauli hii kakupa, usilete sababu. Mimi nakumbuka kipindi kile navaa suruali tena jinsi, kachukua jinsi yangu moja na shati moja na nini sijui vitu yani vya kukaa pale Tanga sio zaidi ya siku 3. Kaondoka kwenda, nimekuja bwana, inshallah tutaongea. Kaniambia hivi, tutaongea mwaka. Umeelewa vizuri? Yaani na kusudi nikie, naambia inshallah tutaongea. Shekhe mwaka mzima, sio kidogo, mwaka kamili cha mpaka ikaja likizo nyingine, watoto wanaondoka watamta, mimi nipo bado, kwa sababu mimi nimeitwa, sikuja kusoma. Ila ule mwaka nimekaa pale nikawa nasomesha somesha hivi. Yaliyotokea ndani ya mwaka huu mengine sitaki kuyasema hapa, makubwa sana. Lakini walivyoondoka akaambia basi inshallah nenda, mambo yako mazuri, nenda. Ndio nimekuja huku nakutana na scholarship za nje. Msalie Mtume Muhammad. Kwa wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khairi. Kwa nini?
Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu huwa anaomba dua yake mwenyewe, anaona anaomba kheri, kumbe anaomba shari yake. Kwa nini inatokea kuomba shari mwenyewe ajiona aomba kheri? Anasema si kingine, huyu ana haraka, sisi tuna haraka, pupa. Basi unajitokea unaomba, kumbe unaomba balaa. Na wakati mwingine unakubaliwa ile dua ya shari ile, unakubaliwa, balaa lake unaliona, uchukui muda. Mwenyezi Mungu asitupitishe katika hao. Ndio hii thumma. Sasa thumma idha khawwalahu ni'matan, binadamu anaonyesha ubinadamu wake, kisha anapompa yeye neema minhu, kutoka kwake Mwenyezi Mungu, mwanadamu anafanyaje? Nasiyama, huyasahau yale yote kana yad'u ilaihi, alokuwa akimwombea Mwenyezi Mungu, yani huisahau ile shida yake. Mwanadamu akishapata husahau yale yaliyopita. Sijui kuna ambaye hayuko hivyo hapa, wachache, nadra. Akishapata binadamu usahau, unamuona sasa anabadilika. Alikuwa hana hela, tuchukue, hana hela, matatizo. Akiingia hapa msikitini, wallahi wallahi nyingi, neno kidogo, wallahi nakwambia, wallahi mimi, wallahi, haina hata sababu ile wallahi, lakini anatia kikuta watu wanakunywa kahawa, wallahi mimi napenda kunywa kahawa, wewe napenda sana wallahi, mimi unijui tu. Akishapewa yani anatawala na wallahi nyingi, anamuomba Mungu we, analia, kisha Mungu anamwambia haya, ni'matan litaklili, sio yote, ni'matan, tanwini ya taklili Ni'matan, umpa kidogo tu kama kumuonyesha, haya brother, mzigo huu hapo. Nasiya makana yadu, utamwona anabadilika lugha, anaanza kuchenji lugha, lugha sio ile. Kama anajua jua Kiarabu sasa mtamkoma, kama anajua broken English ile, subhanallah, kila kitu at least you know. Na anabadilika mpaka marafiki sio wale tena, marafiki wanakuwa wengine, sio wale, mnamtafuta kwa tabu, mwendo wake wa ajabu. Allah. Mwalimu wangu mmoja niliwahi kumuuliza wakati nasoma kule Misri, Dr. Salah Zaidani, alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anasema, Walidi wewe mimi sio mwanafunzi wangu, wewe mimi ni mwanangu. Alikuwa anasema Walidi wewe ni, na kwa sababu nilikuwa namuuliza maswali mpaka ule udaktari wake akasema kumbe hujakaa vizuri. Lakini alikuwa ni mtu sio mchezo, mwanachuoni. Katika wanachuoni nilipata kukutana Mwenyezi Mungu Salah, Sheikh Salah Zaidani. Nimeitizama ile Misri mimi miundo mbinu, yani nilitizama Misri katika upande wa miundo mbinu, infrastructure. Kiarabu wanaita biniatul asasia, Kizungu, Kiswahili Waarabu biniatul asasia. Kwa nilitizama ile miundo mbinu ya Misri miaka ile, mabarabara, yani kwa maana ya miundo, nilikuta wao na sisi tofauti, yani kipindi kile barabara zao nini, miji yao ilivyokaa, mpango ule wa mipango miji sio mchezo. Umeme Misri unakatika, lakini si zaidi ya sekunde 5. Ni ta ta, sio ta. Mna vipi, umerudi huko?
Unapiga simu.
Unapiga simu. Kama sisi wengine tuna mke zaidi ya mmoja, unauliza, unahama nyumba. Mimi nauliza vipi Kinondoni kuna umeme? Hakuna mzee huko. Napiga mikumi huku upo na hama. Naenda kulala huko. Sio vile. Yaani unakatika lakini ta ta umerudi. Maji hayakatiki kabisa. Upo? Sisemi kwa nia mbaya, tuko darasani hapa. Na hawana maji isipokuwa mto Naili huu unaoanzia kwetu Victoria. Ni Naili tu.
Inanywewa, inalimiwa, inakogewa, ni Naili tu, na imekatiza katikati. Wengi nyinyi mmesoma geography mnajua inafanya kazi nyingi ile, lakini maji hukosi. Unajua sehemu kubwa kama hii inayotumika maji mengi. Sasa kama mfano pale university kwa tumekaa, maji unajua sio mchezo. Kwa miaka nilokaa kule sijaona leo maji yamekatika, yapo tu.
Yanamwagika tu.
Na Mursalina juzi alienda pale.
Allahu akbar, acha kabisa.
Ukitaka kuoga kiungo kimoja kimoja oga, kama unataka kuoga kidole peke yake. Sasa swali langu lilikuja upande ule wa miundo mbinu. Nilikuwa natizama kitu kidogo, mfano gari zilizokuwa zinatembea katika zile barabara za Kimisri, hizi interchange tunataka kujenga sasa hivi pale Ubungo, Kule kuna sehemu inaitwa Ataba. Ukikutana na interchange ya Ataba ya miaka hiyo, wewe unaweza kupata kizunguzungu ukasahau kulia wapi kushoto wapi. Umeelewa yale mabarabara? Lakini sasa nilikuwa natizama zile gari zinazopita mle, hakuna gari ya maana hata moja, tofauti na sisi wakati ule miundo mbinu yetu na gari zinazotembea huku. Mshanielewa nadhani? Mimi huku nimeacha mavogu, ma ML, Mercedes Benz, ma nini, yani gari za maana. Kule Misri nimekuta barabara za maana, gari za ajabu. Fiat nimekuta kule, Morris, zile Holden za Kitaliano, gari ya maana kabisa mjini 504 Pijo ile. Ndio mtu akipanda akiendesha 504 Misri kule ndo mjanja mjini. Wakati huku nimeacha madude yashaingia Mark X manini. Sasa kichwa kiliniuma kidogo, hawa hawajui gari au nakuja sasa katika somo letu. Nikamuuliza daktari vipi? Akanambia Walidi, mimi nimetembea Afrika yote mpaka kwenu nimekuja kufanya utafiti wa mambo hayo unaoniuliza. Niligundua kule kwenu na nyie wengi mna kawaida ya kutumia kabla ya kupata. Mswalini Mtume Muhammad. Mnatumia kabla ya kupata. Ni sherehesha kidogo aya ya Mwenyezi Mungu. Unatumia kabla ya kupata vipi? Yani naam, unatafuta hela kidogo kidogo kidogo, Mungu anakupa ghafla, unajikuta una milioni 100. Milioni ndio unachanganyikiwa sasa. Kumbe hujapata bado, umepata 100 bado. Sisi mtizame mwanadamu wa kawaida akishapata milioni 100 ambaye katoka from zero mpaka milioni, anavyotumia ndio atajenga, ndio atanunua gari ya kumwaga, mke atabadilisha. Ushaelewa vizuri? Kanzu zile tena za hapa getini hazitaki, anataka zile kanzu kutoka, anaagizia kutoka Dubai. Anasema huku ni kutumia kabla ya, ndio kinachopelekea haya anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasiya makana yad'u ile. Kumbe ilikuwa pale ndo utulie, nishafika katika Android hii nifanyeje? Upo matumizi yako yabaki yale yale yale, kama 2000 kwa siku pale pale, 2000 kwa siku vile pale pale, mpaka ufike katika hiyo level hiyo ambayo itakuruhusu kufanyaje? Kupata. Nayo nini? Ni baada ya kujihakikishia income isiyotetereka kila siku. Msalie Mtume Muhammad. Elimu hiyo imeeleza vizuri Qur'ani sana kabisa. Ndio hii. Anasema wa idha massal insana dhurrun daa rabbahu muniban ilayhi wa idha khawwalahu ni'ma thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana min qablu, hapo kabla. Mbaya zaidi, mbaya wajaala lillahi andada, na hujalia kwa Mwenyezi Mungu mshirika. Kumbe sio desturi tu, mpaka akida yake hubadilika. Mtu akipata mpaka akida, maanake hata huyo Mungu humsahau.
Wengine hata msikiti wanabadilisha.
Alikuwa zamani anaswali kichangani, sasa kapata anaswali Maamuri, msikiti wa wenyewe. Mbona mmetizama chini hapo? Vipi? Mimi Maamuri. Bwana, unatoka huku unaupita msikiti huu. Mimi Maamuri naswali.
Hapo Walidi anielezi kitu ana mpya, lakini ngoja zimuishie, atakuja hapa hapa. Qur'ani hiyo sawa sawa. Kumbe sio ni kumbe, mpaka akida yake hubadilika. Wengine ndio hatari za afadhali huyo kabadilisha msikiti, mwingine atatoka msikitini atakwenda kwenye sinagogi anayolijua yeye. Kuna watu sasa atakuwa nao wana ibada zao, ndio atakuwa rafiki zake hao, wanaabudu huko, wewe unaonekana wa kizamani katika ibada za huko. Anasema liyudhilla an sabilillah, hiyo lamu ya akiba, yani lamu ya kuishiliza. Anasema mwisho wa yote ni nini? Mwisho ndio hiyo li, hiyo lim ni ya akiba, ya mwisho. Mwisho wa wote ni kupotea na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asitufikishe huko, Allah asitufikishe huko, Allah asitufikishe huko. Kama hamna taufiki ya Mwenyezi Mungu anabadilika, mwisho anapotea kabisa. Liyudhilla an sabilillah, lamu ya akiba. Tuyatizameni katika jamii hayo, mtayaona. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anamwambia qul tamatta'a bikufrika qalila. Kufri hapa kwa maana ya kukadhibisha. Sema starehe na pamoja na kuvaana na kukadhibisha kwako huko, qalilan, tanwini ya taklili, kidogo tu, muda mchache tu. Starehe iwe itakavyokuwa, starehe iwe itakavyokuwa starehe, lakini muda mchache sana. Mimi nikifika hapo ndo naogopa zaidi kwamba maisha yote haya Mungu anasema qalilan, muda mchache tu, sio muda mwingi. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa maisha ya binadamu ni kufa. Sasa hata huyu hata kama kaishi miaka 1000, lakini madamu kafa ndio kaishi muda mchache. Twendeni na courage za dunia kabisa. Juzi tumemzika Reginald Mengi. Tamataa qalilan, tamataa. Na watu bwana siku hizi walivyokuwa bwana wako makini. Dah. Mzee Mengi wakati anakuja kuna mtu kakaa kusudi kule Kago kuangalia maiti inakujaje. Akapiga picha maiti ya bwana mkubwa imebebwa katika forklift inatoka katika mizigo ya watu wa viatu, hawa watu walienda kuchukua mizigo ya kuja kuuza kwenye sikukuu, viatu, majinzi na nini, na yeye katolewa mle mle. Amkuona ile picha? Wengine wameona. Mungu anasema kul tamatta bikufrika qalilan. Sawa sawa, ndio maisha yetu binadamu. Mwisho tamatta qalilan tu. Tena watu utaona wanachanganyikiwa, wanajifanya ndio wanataka kumzika, wanatabaruku, sherehe kabisa. Wewe umekufa, watu wanachukua kamera. Au hamuonagi humo mnapoishi? Sijui nyie mnapoishi wapi eh? Hamuoni jinsi wale watu wakubwa wanavyozikwa kwa starehe kabisa, yani mule mwenzao kafa, mwenzao kafa, jamani, yule kafa, lakini tu shangwe, Allahu akbar, huyo kafa huyo. Na mimi narudia, yani mpaka muone hichi ninachokiona mimi. Yule kafa, wengi tu, lakini tizameni ile mishemishe ya kuna kamati inaitwa kamati ya mazishi, inapiga hela hiyo hatari. Yule mwenzenu kafa, bajeti kabisa ya kumzika mtu hakuna. Mambo manne tu yale. Huyu kafa afanyweje? Aoshwe, avishwe, aswaliwe, afukiwe. Kamati ya nini hapa? Kamati inashughulika na nini tena? Kafa leo watu wanakaa kwanza, tunajadili mazishi. Mambo manne hayo ya mjadala hayo: kumuogesha maji yasiokuwa na sabuni. Hata mkimuogesha kwa sabuni ya wapi, huyo haisi. Ndio maana Waislamu wakamwambia mtieni mkunazi tu. Kuna mti ule unaitwa ndio sabuni ya maiti ile. Inshallah. Unaogopa kufa unaniaga? Usiogope, tutakufa wote. Lakini tunaeleza binadamu namna tu. Haya mambo manne mnakaa wiki nzima mnajadili.
Kufanyaje? Mungu anasema qalilan, qul tamatta bikufrika qalilan innaka min ashabin nar, wewe ni katika wenye moto. Innaka, maanake ikiwa mpaka hapa hujazinduka kwa haya, innaka min ashabin nar, mara moja geuka kuwa katika watu wa kisawasawa tu. Mungu atuuzindue. Akasema amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman, sawa eh? Yule anayesimama kumwabudu, qanitun mwenye kuabudu eh? Ama yule ambaye anamwabudu, anaabudu ana al-laili, anaa nyakati za usiku, sajidan kwa kusujudu, wa qaiman na kwa kusimama, anayafanya hayo yahdharul akhirata, yahdharul akiitahadhari akhira, kwa sababu anakwenda akhira, ndio maana anasimama usiku, anasujudu usiku. Wayarju rahmata rabbihi, na anatarajia rehema ya Mola wake, kwa anajua haipatikani ila kwa kusujudu usiku na kusimama usiku. Huyu anafanana na asiyofanya hivyo. Kuna jumla hapa haipo eh? Huyu anafanana na asiyofanya hivyo, yani mtu usiku anaamka kwa sababu ya haya, alhadharu min alakhira wa rajau min rahmatillah. Anaamka usiku kwa jua, mimi sitakiwi kulala kwa sababu one day yes nitakutana nani? Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja anasema ajibtu liman yaiqanu almauta kaifa yanamu lail, nashangaa mimi, namshangaa mtu ambaye anajua iko siku atakufa, vipi analala usiku? Yani mtu ambaye anajua iko siku watu watampigia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unalalaje usiku? Iko siku watu watatengeza kamati ya mazishi, wewe unalalaje usiku? Yani leo wamejaa watu kichangani, vipi? Wanasema anaswali wapi? Kichangani. Wewe unalalaje usiku? Au watu wanajadili vipi tumzike wapi? Ndugumbi mwenye mkuu anatokea mtu huyu kwa sababu alhumhum wazikwa Kisutu. Sasa kule Kisutu ndo kuna malaika wa mjini mjini eh. Mimi nashangaa unaona mtu kafa Mikumi, kafa huku anaenda kuzikwa nini sasa? Kuna malaika wa Kisutu sutu. Tena hata kuoshwa sasa hivi watu utaona kafa kwa anaenda kuoshwa wapi? Maamuri. Kama mimi sitaki maiti yangu ioshwe kichangani. Ndio nini sasa? Alivyokufa Omar al-Hadi ilikuja mijadala hiyo mingi tu. Umeelewa vizuri eh? Mimi nikamwambia sikizeni. Huyu kwa heshima kwa ataoshwa Shadhili kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa tarika na ule ni msikiti wake. Lakini ningemuosha nyumbani tu, lakini nitaenda kumosha Shadhili na ataswaliwa kichangani kwa sababu ndio sehemu aliyofanyia kazi, na atazikwa mwenye mkuu. Yoyote atakuja na mijadala kama hiyo, tuonane baada ya kuzika. Mijadala tofauti na hiyo, tuonane baada ya sioni yule keshajifia, mnamtaabisha. Kuna wengine walikuja aje kuzikwa huko kwetu Kisiju, nikamwambia sikilizeni, ngoja tumzike huku, alafu nyewe mtamfufua mtampeleka Kisiju. Ndo nikawa mkali vile. Mwenye kajifia Muhimbili pale, Muhimbili karibu na Shadhili. Haya, osha hapa, peleka Kichangani, nendeni mkamwekee katika mji wake. Yamekwisha. Na niwaambie Uislamu hauhalalishi kusafirisha maiti. Nimetulia hapo. Uislamu, kafa mtu Dar es Salaam lazima tukamzike kwetu Lushoto. Uislamu unakataza. Mmeelewa? Uislamu unaharamisha kuhamisha maiti pale alipofiwa kwenda kuzikwa mji mwingine. Kafa hapa lazima mumpeleke Bukoba, haitakiwi. Ila Ikiwa ule mji upo karibu ya Maka na Madina tu kwa sababu ya heshima ya ardhi ile, lakini kinyume na hivyo, kafa Dar es Salaam azikwe Dar es Salaam. Mnanielewa? Mnanielewa? Mkafanya kimbembe huko mpaka watu wakueleweni. Kafa hapa unampeleka kwenu Tabora bwana, hebu chukua Ramadhani hapa mpaka Tabora, mziki yake mdogo, ndo utakuta maajali mengine yanatokea njiani. Uislamu unasema aliyokufa hapa azikwe hapa, aliyokufa Tanga azikwe, aliyokufa Tabora azikwe, aliyokufa Lamu azikwe. Labda ile miji kama ipo neno, natia neno karibu, kama ipo karibu ya Maka na, lakini kama iko mbali pia ya Maka na Madina, huko huko kwao Mbwinde alipokufa azikwe huko kwa Mbwinde. Ndio Uislamu. Hakuna kuhamisha kuzika maiti katika Uislamu eti kwa sababu yeye Mpemba kafa Dar es Salaam lazima akazikwe. Hiyo mila yenu ya Kipemba. Kwa sababu huyu ni Mchaga kafa Dar es Salaam lazima akazikwe, huo ni Uchaga. Kafa Dar es Salaam akazikwe Bukoba kwa sababu ni Muhaya, huo ni nini? Kafa Dar es Salaam lazima akazikwe Kisiju na Mkamba na Kisambule Chole kwa sababu ni Mzaramu, huo ni aliokufa Magomeni Mwenye Mkuu, Tandale kwa Bimtumwa, si mnanielewa vizuri? Makuti Ndugumbi, Kisutu Kisutu. Cha ajabu mimi wanashangaa, kuna maiti huwa zinapitaga zinatoka Kisutu zinaenda kuzikwa kwa Bimtumwa, zinapishana maiti na mnatesa watu, ya huku inakwenda Kisutu, ya Kisutu inakwenda huku. Hamjawahi kuona? Na foleni hizi za Dar es Salaam. Uislamu hautaki. Uislamu hautaki. Haya. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, sema hawafanani wajuao na wale wasio jua, hawafanani wanaojua na wasio jua. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika analikumbuka hilo mwenye akili. Kesho tutaanzia aya hii inshallah, kwa sababu ina maneno mengi na muda umetuishia, hatuwezi tukaibana. Kesho tutaanza na aya hii, kesho Ijumaa Inshallah, tusemeni inshallah. Haya, kesho tukiamka salama tutaondokea hapa. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi fakihna wa fakiha wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nufa kulla shar rabbana aslih lana kulla wa akirra min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabi ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'wati rabbi fahimna uluma bi rasulillahi